بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، shukuru Mujiri subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi katika mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, mwezi nakamilowa fadlaze isazo zinakumiminiko mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam dire khaba wa khasira man adraka ramadana falam yughfar lahu, khasarete zaidi khibile mtu khasarete mtu kudirika mwezi Ramadhani na inasamehano jisiyo yasamehowa ni katika khasara za duniani na akhira. Sayal ahbabu fillah, sira za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam shina kizisomo siku hizi zote leo shikomele takriban yo mahalasi chiwaliko nasulani tasasi kusonga mbele mbele chilangane durusun wa ibar, darsi na ibra gani imo karka sira za sichisomero za masahaba zintukani za sitakadiru nasi kuondoka kubarata kuondoka kutumila jisawali waniro nasi kuliwana insha Allah taala. Mbele mudawe takbilo sahaba ni menza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu, sio kila mtu kadiri kwa sahaba. Sahaba ina masharti na kabila mbele na sharti mbele Mtume chiwawe hata walikuwa wakati Mtume tukusilima ama silimile hata tumona tasa sio sahaba, sharti na mene chimaliza mrashize dini chimaliza filewe Islamu kwa moyo mene Mtume sallallahu alaihi wasallam wamize hawawi masahaba wakuamua mene Mtume sallallahu alaihi wasallam wamaminile chimaliza wairtadire hawawi masahaba. Sahaba ni mtu mujitu kasirize kuwa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza kuondoka kwa aye maminile na file katika andira hiyo ya la ilaha illa Allah na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadire moi katika sharafu mkuu ni mujitu subhanahu wa ta'ala kwa watalile awaje wantu watalila wafanyiza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taku sharafu mkulu kama mtu kupata kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye hikma, mwenye akili sallallahu alaihi wasallam. Na kabila siku hiyo waliko tukile masahaba ye enzele karka hapo Baqi' enzele amuku ziarata moi katika makabri ya dire enze kuziarata. Na hii ni dua, ni sura na mudaweta kisomo la ibra. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, salamu inu yinu numba ya wantu mu'mini hizi hadire wa inna insha Allah bikum lahiqun, nasi insha Allah karibu sitakuya kudirika mananani nasi mutafaritu mombele monuma nasi karibu takuwa shaka nasi karibu nasi mahali ishi takuletoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shimaliza hadire wadittu anna ra'ayna ikhwanana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire tamanile kwasi chiwene nduza zitu, nduza zitu maana ya waje pete suhba sio nasi sijivundike kalbi nasi tuwekele chintu Mtume sallallahu alaihi wasallam kishfurahisha. Hadira ambaye masahaba nami tamanile kwa nduza za ndirkamene nao ndirkameno masahaba tuambie awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi so nduza zowe ya Rasulullah. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia qala antum ashabi, nini masahaba ya hadire ikhwanana alladhina lam ya'tu ba'du, nduzaza wakakalila wamin khtamanu kudirkamana nao ni wajitasa tawakuya watakuondoko watakunkasona watakunamino insha Allah mjikafanya ndisiwa ila khtamanu kudirkamana nao sallallahu alayhi wasallam. Chimaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suali za uziza na masahaba ambila ya Rasulullah ve awaje ummati siku ya kiyama tukatongulai tukamamtanga dangamene ummati zimazi dangamene dangamene ve ummati ikwa ndio ummati Muhammad tamtangulai. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire fa innahum yatuna ghurran muhajjalina min alwudu'i, watakuya huwa nakuwa nuru za udhu suwao mzimawe kila malawi pakoma mai itakuwa inakuwala nuru hapa panzize miru panzize za sura oshezo izo mahala za udhu zote zitakula nuru. Sasa huyo mtu ni Nasrani ni Mkristo hata wali ama uje Yahudi hata wali dhiki muona mtu usowe kuwa nuru ni Unue nuru milue nuru jitaje nuru huyu mbakani umatira sallallahu alaihi wasallam mujitu nashitira nuru hizo inshallah taala. Na hadire tena Mtume sallallahu alaihi wasallam siambia ni ghaslu yadaini ma'a almirfaqaini, mpaka hapa tu vongono hizo kila chadara kuzidisha nuru zinakuzidi. Ndio watu wema takasa hata milu ni mahala zirondo tu za milu, lakini ochenda mpaka magonjoni hadi nasula nuru zina nyingi zaidi chita ambila mashu shay'in min ar-ras khadarat wata jidarsha kachale chimoji zikar kachita kama dhambi yetu tosha, lakini chita chizimache sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuondoka chizimache kwawe na kishpako takpata. Isa tena nakabiloa lisahabati darajatun, sahaba hawa si wote kwao ni sawa sawa, wanao daraja kama Mujitu subhanahu wa ta'ala moi katika masahaba na kabiloa Mujitu subhanahu wa ta'ala wangali miaka kama ndo chorfu hizo ibada. Mujitu subhanahu wa ta'ala yabluwakum ayyukum ahsanu amala, kazi kihaba yenye ikhlasi sura mene urangalo. Muda Sidna Mus'ab ibn Umair ingiro katika mui wa Madina na kabiloa ondoshele moi katika kabila hapo walikuwa mkulu wa kabila ni mjana miaka 36 tu alikuwa Sa'd ibn Mu'adh kibiloa radiyallahu anhu ardah, ondoshele mpele da'wa khirile hadiri enzile vile qaumu ya watu wote ni mkulu wa kabila waliko jana 36 tunaona mtu mwenye hikma, mtu barabara upo wae bela ondoshele waambie watu nakumbonai kinu tuambie mtu sura khair basi mtu nasulo na rashirmi na rache dini ya haki, dini ya Islam. Chiza mtu sina chitu minaye katika kitu na mchitu hadiri kabila ya watu wote choleta katika Uislamu paka na kabiloa mudai ondoshero ulela Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril ishkilido milele Mtume sallallahu alaihi wasallam binani katikino firo jisi na usirri kulu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Saad ambile ihtazza arshu arrahmani bimauti Saad, arshi ya Mujitu tatetema direro arshi tetemele kakufa Saad ibn Muadh 36 walimu mdayo kwa 40 bafiriri miaka minne tu, lakini arshi ya Mujitu itetemele na kabilwa kakufa Saad ibn Muadh. Isa masahaba daraja zao hulawanga na hata katikao au waliko ni ahlu Badri. Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam ta Jibril ambile ahlu Badri kakinu ni jisai mambile si hata wa malaika waingio katika zita za Badri ni katika malaika wana daraja nkulu. Insha Allah hii leo durusu wa ibar nashtakurangala zita za Badri shtakurangalo insha Allah taala, zita za Uhud shtakurangalo, za Tabuk shtakurangalo, tatu nne kuona au watu watawanyiza mazi yao kwa ajili yetu na sichihisi kidadhalate dini yetu chiletelela kadimu sichitelezi. Insha Allah taala fathu Makka shtakurangala insha Allah taala chiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam saitomela sairudiro, inna ma'al usri yusra, shida sichokupata iko sukuni faraja, idha jaa nasrullahi wal fath, takhpata fathu Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam bila bishara. Imaliza nakabiliwa inna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jilun mithaliyun, awa ni jili ya mfano kupigiliwa mfano msura. Timaliza na khambila akrama Allahu bihi hadhihi al-umma, ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujitu wakirimile kuwatuma watu kama au masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha aljilu huwa alladhi ballagha ad-dunya al-ma'murata din Allah, dini ya mujitu dunia zima ndio ondoshero wa ikomezo hapa mpaka kitu Afrika wakomele wako masahaba zishila Habasha, wako masahaba wakomele mpaka hapa yadila mpaka Somalia kwa wakomele masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dini ikomele Afrika sasa yako Madina, masahaba walikuwa wanazula Maka waenzero Habasha ni Afrika walikuwa tasayo kenda hijra kenda Madina, masahaba mbele ikomele Afrika ngilo mpaka Kenya mpaka wa hizi zote zawe na kuono weleo na sujudo na sallo na fanyo leo ni kazi nkuru ya au watu ondoshero wala sio nyumba zao wala sio kila kitu chao kishikomezasi jili na kishikomezasi dini adile innahu jilun yas'ubu tikraruhu, takuba kwa itakuya nyingine kamayo itakaririka kwa takuya jili sura kama awa na kabiloa jilun rabbahu alhabibu almustafa sallallahu alaihi wasallam, ni wantu wabjana, ni wantu masahaba wakoresheza na nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza hadire na kabiloa fakanu khaira nasi fi asrihim, katika wakati wao khairi ya wantu Na nakabilo katika dunia khairi ya watu tawakupatikana kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadira wa baqiyat atharuhum at-tayyiba ba'da wafatihim, hizi kazi zao fanyizo akhlaqi zao ndio shikumanganyizo serero msikitini jila kiskoda chinakumbushana mpaka mtu naye inamtira himma kuondoka naye kufanya khairati kama hizo. Sasa tena kabiloa jilun athna alaihim Allah ta'ala fi kitabihi alkarim, ni masahaba ni wantu mujitu wasifile katika Qur'ani, wasifile mujitu subhanahu wa ta'ala mudaye na kudhiru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari, walikuwa mashadidi kama kafiri, ruhamau bainahum, katikao marahimu walikuwa chirahmana. Na chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hadithi pokea na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, adire Mtume wasifile masahaba adire khairun nasi qarni, khairi ya wantu waishizo karkanti ni qarni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, chimaliza waje takpata nuru zao tabi'ina, thumma alladhina yalunahum, ije karni ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshero wasifilo. Isa tena kabiloa laqad kanu musaddadina, wa waliko ni watu wanaosadad, watu wanaoistiqama, kanu mujahidina sadiqin, chenda jihadi kalillahi ta'ala. Moi mtastakasa inshallah ta'ala katika sira zao. Na kabiloa Mtume Musa mudai walikuwa mbele wantu chilaweni chitumila kenda kupigana na awaje maadui sio Mayahudi mbeni, idhhab anta wa rabbuka, ve na mojo takwata na moja itu de ve na mojo faqatila inna hauna qaidun, endrawe na mojo pigana ni chofata chiko hapa tuchara kuindosa. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hachikhambili jisa Musa onroshero qomuye mambiro idhhab anta wa rabbuka faqatila fa inna ma'akuma muqatilun, endrani we na mojo ingirani malani kishpeleko wallahi adire lo chinenda ila bahari na sista kurasha moka tikitu tasalo kilomita. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina najidu nakuhada fi tarikhina wa tarikhi umami dunya amthala Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Sa'd wa Sa'id wa Zubair wa Abi Ubaidah ibn al-Jarrah wa Abd al-Rahman ibn Auf. Rangala tarikhi tangu Adam mpaka kesho kiyama wakopi watu kama hawa yastakbatu. Nakabiloa aina najidu amthalahum fi tarikh alqadim walhadith, tarikhi ya zamani ba na tarikhi ya Isa rangala taikhpitira watu kama china Sidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ni mtu alikuwa ni presidente, ndiye kila chintu nakhtarisho baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakabiloa enzele katartibu chendo nomba walikuwa mke mashe chenda chimpelela chimsafishiriza chimtila mai chilabatu chenda Sidina Umar pisile nakuza nani ifanyie simisi wallahi kwa mtu huya hufanya usafisha umbekelewekela kila kitu hueleza mai hivukila. Sidina Abubakari, Sidina Umar adila Abubakari shpele kazi shpele baadhi yote naktamana kwa ishungi tu katika maruko ya dini siku hiyo katika shindamana sawa shpendo shindamana katika khairi na si shinda pendo shindamana katika shari. Ufanyize harusi kadha tukile gari tano mitakupa 10, utomeza 5,000 dolari mtatuma 20, ufanyize ushindana katika shari wewe katika khairi. Na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam mbili zita skulu zinakendoa za adibu shida kila moja aitakhadiro. Sidina Umar dile takusku yami na shinda na Abu Bakari illa hunshinda, lakini leo imanile chenda dile shtara mali yake nusu chia biga mala mbili nusu chenda kimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimuza ewe Umari wala tilileni mkeo na wanao hadina wala tile kama hizi ya Rasulullah karete mtu mzima na kwanza ninda mtu mzima leo chia leo imanile kila chishindamana kushinda tu hadire chia Sidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda hadire chia mali yote, mali yake yote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam uzize lasileni ahlio na wanao wala tilileni na wala tile mujitu na Mtume. Sidina Umar adiye takko chitu chami jaribu shindamana na Abubakari ila shindamana katika khair si lakini chishangala hali yetu katika shari ya bumbofu ndisi china kondoko china shindamano zaidi. Shimaliza na kabilowa Inna min alwajibi ala duati ila Allah, ni wajibu kwa waje wantu duati wanakuvilo wantu katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, an yu'arridu siyara haulai rijal, kuwaona na kuonyeza wantu wakati kama usio china sala china funga china fanya kuwaonyeza kasira kandila ladha sura itakuvutu kalbi zao kuwakodhela kila moyo kwa wantu kama awa nakabiliwa biuslubin muathira ama muathirin uslubi sura kalamna huyo maana mpaka ina mingine mahaba liyakunu lahum qudwatan wa uswatan hasana na wenaina mfano sura mahala ina sura kina mnangala Ronaldo na sura mnangala Messi na ondoke na iwe sina sikinayo rijalun min rijalillah china wantu watawanyiza mazi yao ka ajili yami mi mahaba yote na sura kwa kama ye waamina kuondoka kutumikira dini ya adile. Wa hadha min aisari huquqihim alaina, hii ni haki yao chihaba ya sisi tukadiri kuondoka kwa sisi na kuwalipa jaza ni kuondoka kwa kuonyesha sura kuwafanya qudwa hasana uswa hasana wasikuondoka kuwarasha radiyallahu anhum wa ardah. Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja yao wakomero masahaba na kamilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hadiri la tasubbu ashabi, sondokeni kuwatanda masahaba zaka, la tasubbu ashabi, rudilile siwatandeni. Leo wanazile wantu tukamwambia Sidina Abubakari mbamuloni, Sidina Umar mbamuloni, Aisha fanyize zina, Hafsa mbamuloni, nani wajanani ni Ali na wengine. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ha muntu ndosheru inkirilo Sidina Abubakari jisi dhahiri au ni kafiri bila shaka. Kasani thani ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, nani wa sahibi? Thani ithnain ni nani? La tahzan inna Allaha ma'i, maana pamoja nasi nani? Wewe inkirilo Qur'ani inkirilo isa tena mujitu sishtiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake, la tasubbu ashabi, siwatandeni masahaba zake, fawalladhi nafsi biyadihi, na kulapila uje maabudi ruhu ya mkononi kake shani ya mkononi kake hadi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, law moi katikinu iko ijabali ya Uhud hiyo iko Madina ni hapa mpaka Albamba na mbele upito tomurayo dhahabu chi tomura sadaka dire Mtume sallallahu alaihi wasallam ma adraka mudda ahadihim walau nisfihi, hadirki chinusu ya chilu ya sahaba tomero wesh tomura jabali ya dhahabu hadira ni sawa sawa ni watu wanaosharafu Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب, muntu tafufuliwa pamoja waye upendo chimpenda nani wabjana witu kuondola kupinda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kenda mpenda kafiri hata siku moja msujudie mujitu na khambilo kuwai mujitu mara takoba ha na khambilo hata siku moja itakuweka chitaje msujudie mujitu subhanahu wa ta'ala isa tena kuwai na mpenda oyo. Fadukhulul jannati marbutun bihubbi sahaba, kingira jannani kako ifunganishiza nawe kwa penda masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbati sahabati min mahabbati llahi wa rasuli. Vekwawe kwa penda masahaba Mtume mpenzeli Mtume kawe mpenda Mtume mpenzeli mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ni karkazintu muhimu ayuha alahbabu fillah, na kabilowa isa chilawe kahimahima chispitile izije sifa sura sura zao wanazo nasi takadiri kutumikira katika maisha yetu. Yakanda na kabilowa ni shujaa wa waliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashujaa wana wao na kabilowa ondoshere mjana miaka 15 wawili mama watumire sirudeni nyumbani mpaka Abu Jahali mtendeni chita zijana 15. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma mana miaka 13 enzele naye faketega Mtume sallallahu alaihi wasallam mudene kendo Badri wambie linda tasa maana chahaba mudene kendo Uhud linda tasa mudaim pe ruhusa kwa mjana miaka 15 shujaa waliko masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire waliko kathiru albukai, ni watu watuondoka chilo zaidi. Mimi na wewe suna kuondoka kulilila dhambi zetu, dhambi zetu mudawe kuwepeke hadire ni kuondoka kuwawe kula kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na kabilowa awajiwantu muda kurba siku ya kiyama itakuwa shadidi takuvilowa tini arshini ya mujitu nani Hadi wa rajulun fada ainahu, yaondoshele yatawanyishile matuzi karka matoye hadire kakumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nawe jisi yokuondoka, kumbuka midhambi, kumbuka neema za Mujitu, kumbuka zote za kufanyilizwa wewe nawe peshe midhambi, ondoka la Sayyidina Umar endeni ondoka lani ka ajili ya Mujitu na madhambi yinu chiwani khadiri lizani ruzi kasa Mtume wasana deni mahala matozi ya darilo yatawanyishiro ka ajili ya Mujitu mahala hiyo mula udari wachoondoka wachilla mpaka shtara matozi ya mpaka ruzao kwa hao Mujitu wakora na mulu akhira. Yingine nakabiliwa taqwa Allah, wasifishile na taqwa ya Mujitu, wachitia Mujitu subhanahu wa ta'ala. China Sayyidina Umar nakabilowa kivalanguo ndiye raisi wakati huyo, mali ya Baitul Mali kila chitu mkononi, chivalanguo ishomela karaka mara 15. Sayyidina Umar mimba inakuvunangankele gurguru mambile ya batnu gharghari wala tagharghari biga gurguru jisika masula ofata takhayo hondi nama na Islamu shilandala hondi maana jisiti wake jisishi shetufaha lata madama tasa Islamu waondoshelo shishirondala lero mtu chidirka ni ghanima idirshile biga wakamajumba yawe takhadiro fanya yawe takhadiro dirka yawe takhadiro ni zigawali za jahannam. Hizi ni haki za watu mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wena kabiloa karka iyo dhulmu kawe na kafishowa illa mrudie menewe chake ntiwawe muimzima babu zero tiwa haki ndamu mzima we na kila mlumbalani radhi ni hatari, ni hatari zaidi, lakini watu tosha ni ghanima yopenda zitani chibike khadra takhaya mino mikata miwili tu mitatu tu minne tu sio, lakini wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, pia siku tasimama mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hapo takuzoa kila kitu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharra, kama shtanga cha shari jafanyize tasimama kujibu mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Aljud walikuwa sifishile kasifa kuwao ni masakhawa, ni watu masakini wa waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa masakini, kana ajwadu nnasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ye maskini jisiona kabiloa waliko ni mtu sakhawa zaidi sallallahu alaihi wasallam. Na mwezi wa Ramadhani basi nakabiloa ni sakhawa ni mifano hubigiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu chimaliza ruhamau bainahum, walikuwa chirehmana na kabiloa mara moja tu shirizita mahala masahaba wako mai watozele kila mwana khtamana ruhu taabani, huyu hate misini madama mkula huyu kwa hapa tajo huyu hate misini madama uje ni haki huyu misini kabila mudayo kwa hapa wengine mazina file. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu menewe na kwasifu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, takupata hali gani? Tarahum ruk'an sujadan kahsani yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Satena ya ahbabu fillah, takuwamera chiwapata rukaan sujada, mutu takenda sujuda na kabilowa shitosho kwaye file usoba takuondoko sahaba Mtume wa sallam na kuondoka kutomora mfano wa Mtume kadri ya sujuda ya chendo hadire simeme sala chinume cha Mtume salile hadire subele katika hiyo rakaa moi hadire somea al-Baqara nzima mitabana badala badala kulu kapa na kapa hadire chishika suratu Nisa ichimaliza nzima chiruda nako chipiga Ala Imran hadi chimaliza nzima hata tulile kulata bas tena mikuije hadi enze rukuu nako jissa wakati waitu mikilo uzo katika rukuu enze sujuda mpaka wakati wote wa mtu kusoma al-Baqara mpaka maliza sura Al Imran mpaka maliza sura Mtume sallallahu alaihi wasallam kaza kwa sujudu. Tena au wasifila na Mujitu subhanahu wa ta'ala nanko moi katika sifa nkulu ya asistakdira kuondoka kubarata ni kuwa washtomora muda washtomora kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah, ya washfanyo la nuridu minkum jazaan wala shukura, minafanya inna nakhafu min rabbina yawman abusan fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm, Mujitu wa waokele walaqahum nadratan furaha, wanakuwa uso wao sururan, nuru zinakuwa lao sururan na furaha. Wajazahum bima sabaru, ngala Mujitu wajazilize kasabri zao ondoshero wapisiro wafanyize sabri jannatan wa harira, pisire mtihani na kabiloa kathiru libadati.
Wawaliko ni ibada yao ningi. Sasa wachidarawa wengine wachenda wachihadani mita kuondoka sirori bata shika ibada tu. Mingine adire minami takuondoka masiku mazima silali tafanya ibada tu. Mingine adire minami kila mtu itakuondoka tafunga tu. Jisao wanaipupa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam arudire bitartibu taratibu, masiku ondoka, lakini mupumzika. Funga siku molata siku mofunga jisa ama funga siku hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam fungo rora jisame roro na kila chintu jisao wanayo chimaliza katika sifa zao wanayo ni sifatu tasamuh, wachondoka chafishana kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, tawachishikilana mibushi na mihiqdi wantu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wantu wa Makka na wa Madina na kabila wantu wa Madina miaka 120 wachipigano. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshele wafanyize muakhad bainahum wa baina almuhajirin, wantu oko hadile wawele ikhwana wawele ndua wero wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an فألف بين قلوبكم ألف مجيب سبحانه وتعالى فأصبحتم بنعمته إخوانا ولندو. Na sisi kama hiyo khadira so sharti sahaba meziwa tenzere kila kitu na msamiha kajile mujitu nami kuamina sunna samihoa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa hiyo khadirika yingine katika sifa sura insha Allah hadire ni sifatul haya, walikuwa chijera Sidina Uthmani chijera mpaka malaika wachimjera na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam chijera zaidi manake able sallallahu alaihi wasallam. Lakini si leo subhanallah, mtu ko tayari kuzubaruika na tupu na mke zinatuwa kila mahali. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mpaka shetani akhtashata kinga magani nasi tuona jawabu kama hizi ni sazo khatari. Sifatul haya wao waliko na haya wanayo alhaya min aliman, mtu kuondoka kwa aina kujera ni chintu sifa sura ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adire sifatu tawadhu, tachondora uzao iru na kuniwa mimi nani ha mimi nafanya na kuniwa mimi nani. Kisa iwaliko na kabila siku hiyo moi raisi na kinenda katika andira kila chintu idire ikulu shekhi maskini na yeye jisi na kinenda kichiji wote hapa kinendo na kipitia hapo ndo kundulo watu wote. Shekhi adia idire khatara na pita ni kinenda hapa sikutukura huku sikutukura chintu ondoka sokoto sokoto amwambia ya akhi taratibu. Oyo isa tena ni maarufu shekhi muhidi huyo presidente kwa kharibu ni mbe to la takhasoe mbe nakuniwa min nani maambio ngala kibri madam nakuniwa min nani mambo basi taratibu ndo kwa habari na khiwawe nani zaidi ya nafsi zaidi ya nafsi yai barabara ndani mara moja hadire we asli wene lazima karkandira ni jisi ni mani ondoshere ingire karkandira ya nijisi kamamu lazile karkandira ya nijisi fijiri leo mudawe chondoko khadiri koda kana utakunuka ila kisafisha mimbani kako imochintu ishtomulo hapa ikalantiki matuzi kesho shtilo kabrini kako we ni mvuno baada siku mbili tatu na kuniwa min nani na khiwa min nani kesho misho ni mvuno tu ha wallahi de jerele zalako na kiwa na kuniwa zaidi ya nafsi yako maadamu kibri la tatakabbar kun man takunu alyawma tamshi wa ghadan madfunu inendra ka kibrizo lakini leo nakinendra ka utale na kibri wa ghadan madfunu takinendra kwa kabrini kama kalokalo kama teke kuliko mtu aliko tachiije kharibuye leo watu nakala kateke huko kale matuzi ya mbuzi hapa nakuya kala kala khabri kama teke nani maadamu ni dhaifu. Asana kabiloa kanu yujahiduna bi amwalihim wa anfusihim walikotachenda endrani simi ntomere kila chintu shipeleka ruhu shipeleka shipeleka zigawali zigawali kina Saidina Hamza wasipe kondelelo bi amwalihim Saidina Abubakari tomere mali tukada basi endrani mimpete janna bashalla janna wa anfusihim shipeleka ruhu shipeleko shtukura wana Saidina Umar na kenda Saidina Abdullah ibn Umar chilawe nawe chiwatukura wachenda nao ndio wapetu nasri ndio wabelu mifano menewe jalla jalaluhu tasawo kufa wene wakasishize katika Qur'ani radiyallahu anhum wa radu anhu. Mudaina somo ni nani huyo? Ndiye sahaba huyo radiyallahu anhum wa radu wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ni nani zinafunguliwa zake waliko sahaba kama huyo waliko raha hizo hizo Qur'ani akisoma zile fasirao ni kodhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka melewe radhi mara zingine kimtuma Jibrili enda maambie sahaba fulani Mujitu subhanahu enda maambie Khadija Salamu mene kutumililo Mujitu jalla jalaluhu huwa kile numba katika janna vile radhi yemene tasa ndakufa. Satena ya alahbabu fillah, sifatul wara wawaliku wachidorsa tay halali wene chintu chimoshaka na kila kitu tachichidara. Leo mtu akusi chintu ya haramu himeraba, ina ni khamari ba, ina ni kakubora ba, ina ni khiana ba, ina ni kadhulmu ba, ina ni kadeni ikhtara kumuruka menzio ba, takimera we nipate bora nipate tu. Iko siku itakurudoa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na kuliwalandwa. Sasa tena nyingine akabiloa sifa sura za sijisomero, sifatu zuhd, dunia ipele bongo tawashtishoa na dunia chadieni dunia wewe sharipi mkononi kawa akhira waitire katika qalbi, si maradhi ya chapeto hiyo dunia chitire katika qalbi, akhira chiweshere hapa ni sala ilatirika oko sala sala mempumuzike, ni sadaka imo hapa tu akhira zi ilatirika oko sadaka sadaka kila kitu hizo zote kila kitu ambacho khairi ni sahali kitu kwa hiyo khairi kaksani qalbini mudunia na kipenda dunia. Kanu radiyallahu anhum min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, walikuwa chimdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi limi talchuma walikuwa mimai kwa yule mdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kabiloa ngala kasa sahaba huyu, na kabiloa sahaba huyu bishi la kantale ya kandra rudi lila ya pili rudi lila ya tatu ye umu karka sala na somo hadiri alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah komele hapo takuondoka kuije hadi sendeka itinda aya ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub tale mingiro ya pili rudire na pada aya hii na ladha ya Mujitu subhanahu wa ta'ala sitinge katina kati. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hachisi hali yetu Mujitu naondoka na chirahma yemenewe isa tena hadire kanu yastaghfiruna Allah kathira wa bil ashari hum nani hao ndio nasi tunasuluku ni mifano yetu. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wachondoka wafanya istighfara nyingi. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, hapo moyo kanu nani wao, kanu nani wao waliko ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wanakuondoka na kusoma sifa hizi sura sura na kusoma tarfu ya ruhi zao. Sasa tena wawaliko maulama wawaliko ishtara ilmu kamtume sallallahu alaihi wasallam, stendo wachizuona kamtume sallallahu alaihi wasallam, washtabika sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tume kilarai na kulala jisio, tume chondokai na kuondoka jisio, tume chingilai msikitini kurugani chilawa kakurugani mudai na kuvalongoa chanza kakubli nami takanza kakubli fungura tafungura kakusoto nami kakusoto. Tume sallallahu alaihi wasallam na mtume tinendra kasira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo mahaba. Wallahi wana vitu wako tayari na itire ilai ni jisi na tinde ishungi kama yamfuye kila kitu muhimu uje tinze jisije uje wae na mpendo huyo tinzile jisio ye khairi hata na unaonyesha kama amfuye kama sula kuondoka fanya tu madama uje fanyizo mimi nami nitakuondoka takuwa nafanya chimaliza. Wawaliko ni karka wantu kanu kathiran ma yabkuna min al-layl, walikuwa chila masiku zaidi wachondoka qiyamu leili zaidi mpaka miru kwa fura. Na wawaliko shahidin, Mtume sallallahu alaihi wasallam dire shahidun yamshi ala al-ardi, chiwa muntu man sarrahu, muntu itamfurahisha kumuona shahid, shahidi hai namna ngale Sayyidina Talha waliko shahidi petei majeraha ayo 70 80 mzimame tundu chetu tundu ondoshene mnusura Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya zita za Uhud na kwa ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam simingire ije simingire nantasa jisio alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam bishila mpaka mino ivunzila kasami nawe bishila kachuma hapa bishila kalpanga ikofia ya chuma mpaka imingire ndani. Sayyidina Ali ajichigisie jisi mazi Mtume sallallahu alaihi wasallam alungo itatusha kamazi sallallahu alayhi wasallam. Kasami na weleo sidarawi dini yetu wako wantu wavunanzila wakomo pishiza wamo atila na kabilowa chimaliza sifa sura ya wanao ni kuwao madama kalbi fungamano na Mujitu na mtumewe hata mzee uko tayari yenafe. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas mama yenakufami ondoka ruda katika dini yo lata ndo ruda yetu ya kafiri mambile inakhulawe moi moi ruhu inakhulawe moi moi mama ishpendo na ikipenda inakhulawe moi moi misondoke kwa mita kurudanua maadama mbeno nuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala nuru za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shimaliza hiyo alahbabu fillah kazi kulu Yao wafanyizo ad-da'watu ila Allah, kuondoka kuvila wantu. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam dai filo waliko masahaba 120,000, na leo chenda katika Saudia chilangala Madina na ije 10,000 tuwazishila, wengine wote filembele kambele kumiza dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stina suka masi leo ishtachijitu chadara chinakoma dunia nzima, shifunga safari shifunga maskini kenda mui fulani kasfarasi kazi kangamira karkandia na kumera kulowa na maadui ya Islamu, lakini jinsi utakurebata lugha isigala kichambata chinenda muya tamala ingine miezi mitatu na kinendo iwa dhiki ndara masakini, lakini akenda la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, moto mujitu jondoka chikulongolela khairun min humar an-ni'am, muntu moto rasulo mujitu jimnongoa kasaye. Leo alhamdulillah dunia nzima ile nuru kakazi yao ondoshero wala sile wana wao wala sile wake wao kuvuta watu katika dini ya mujitu chuzoa minamish fanyizeni chiwana yasiku hada mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala ukhadira na sikfanya yingine wao waliko shipendana kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Sira iya sichisomero yao ni ajabu ya mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam Saad ibn Rabi' chisomero waliko na Saidina Abdurrahman ibn Auf mudaye Mtume sallallahu alaihi wasallam fajizon ruhumba Makka, Saidina Abdurrahman ibn Auf uyumba Madina mambile inni aktharu an-nasi malan fil Madina, mini muntu menye mali mingi katika moyo wa Madina, mali ashakubiga mahala mbili weta nusu ya nusu ye mimi na wake wawili mtalle uje msura tare mimi nakwenda kumlata bemnorewe. Barakallahu laka fi ahlika wa malika, tawakualiko watu wenye mitamaa moja kutila baraka katika malio, moja kutila baraka katika makeo. Mimi nonyeza suku ikopi, suku ikopi, mimi nende fanye kazi hadiye mujitu kwa daraja Sayyidina Abdurrahman ibn Auf mpaka kwa michondo shaijiwe tirike toka madhahabu kasani walikuwa tawakkul ala Allah, qalbi walikuwa ifungamene na mujitu subhanahu wa ta'ala. Akhiran ayuha alahbabu fillah, sifa sura ya wanao sifa sabri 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 enda chikondele kisa za ala Yasir, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Mtume sallallahu alayhi bashir aljanna, sabran ya Bilal, muntu kwa majabali huko na kupotroa na kufanyoa na kwa ahadun ahad ahadun ahad, sabri kandara. Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu arda hadire chigadika gadika hapo kama muntu firo jisi karkanti kandara sawa in remero, lakini wawariko ni wantu wenye sabri waondoshele wafungamene na Qur'ani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mujitu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayati yao nzima watomere katika da'wa, katika jihadi, katika akhlaqi, na wote wakuondoka duniani illa pete radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, radiyallahu anhum wa radu anhu. Insha Allah Mujitu subhanahu wa ta'ala warehemu na wakomeza thawabu zetu insha Allah taala zazinafanywa zote na wakoma Mujitu warehemu na wakasiza jannatul firdaus al-a'la radiyallahu anhum wa radu anhu. Mujitu shikumanganya Mujitu nasi nashpamba ka akhlaqi zao, nashpamba ka sabri zao, Mujitu nashpamba ka himma yao wanayo dini nasi Mujitu subhanahu wa ta'ala nashpa fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Menewe nakichuona ni watana madhaifu, ni watana wichi nafanyo taksiri katika ibada katika siku hizi za khairi, lakini nachirahimu nachisameha nasi dhambi zetu insha Allah taala. Kila masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam adire nasamihu wantu hurri na mulo mumkina kwasi tashkusamehowa masiku aya menewe jalla jalalu nachangale nasi kaito rahma insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala mdai tahkumu zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam adire man hurima khairaha faqad hurim, muntu takurebelowa khairi za Lailatul Qadri hapati oyo rebela khairi rebelela duniani na akhira wa khasaratu mujitu sijira fani katika min al-khasirin insha Allah taala. Wabjana mkudadara tukumira halali mujitu nafungulila insha Allah taala. Wabjana kama kazi mujitu nafungula kazi za khairi insha Allah taala. Hawajana suluh kenda kanza numba ya halali mujitu nafungulila insha Allah. Waje maridhi wa majumbani taabani wana kichambiro chirombeni dua insha Allah taala. Chinunoma mujitu saa za khair na ijaba mujitu na paafia insha Allah taala. Wazee wetu waliko nasi wafanye kazi wafanye da'wa waondoshero chichinezerezo dini leo si wote vitu chisomesheza ni wazee wetu mashekhi wetu waondoshero mujitu subhanahu wa ta'ala kila nuru katika kabri zao mujitu wajaza khair na insha Allah taala. Nashpa fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.